Niko na katibu wa mudiri katika masjidi ya Nooril Huda Tanga, anaitwa Kanal Abdul. Asalamu alaykum bwana Mufti.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katibu mara nyingi huwa ndio mtendaji mkuu wa kila kitu ambacho kinafanyika katika jambo fulani. Katibu, tuambie mmejipanga vipi kuhusiana tena na maulidi ya mara ya 22 katika taasisi hii ya Nooril Huda?
Wallahi, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin mpaka hapa tulipofikia. Hakika kwa safari hii ni tofauti sana na ni tofauti mno na miaka yote ambayo imepita. Kama alivyotangulia mudiri kwa kusema kwamba huu ni mwaka wa 22 tangu kuanza kwa shughuli hizi na taasisi hii rasmi kuanza. Kwa hiyo kila mwaka una tofauti yake na kila mwaka una tofauti yake. Mwaka juzi ni tofauti na mwaka uliopita, mwaka jana ni tofauti na mwaka juzi, na mwaka huu nao kadhalika utakuwa ni tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ametukadiria yeye katika makadirio yake, kwa sababu kila jambo unalolipanga mwanadamu lipo chini ya makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nini kimeboreshwa zaidi tofauti na miaka mingine?
Kilichoboreshwa zaidi hususan katika upande labda wa wanafunzi, safari hii kuna mada tofauti tofauti ambazo ni tofauti na za mwaka jana. Lakini pia maboresho yapo katika upande wa wageni wetu ambao tunategemea kuwapokea. Yaliyokuwa mwaka jana ni tofauti na ya mwaka huu. Ya mwaka jana yalikuwa ni machache labda naweza kusema, lakini ya mwaka huu yamezidi mara mbili yake. Kwa hiyo kila hali sisi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tumejipanga vizuri kwa kweli na tuko tayari kupokea wageni kutoka sehemu mbalimbali kama vile ambavyo ametangulia mudiri wetu wa taasisi hii ya Nooril Huda Sheikh Rai bin Rashid Rai kwamba maandalizi wako tayari kupokea wageni kutoka ndani na nje ya nchi hii ya Tanzania, na pia tuko tayari kupokea wageni kutoka ndani na nje ya mkoa huu wa Tanga na vitongoji vyake.
Sawa. Kesho tunakwenda kuanza maulidi rasmi. Waambie watu ambao wanaangalia Benzi TV sasa hivi wakaribishe.
Mimi kwa nafasi yangu ya ukatibu huu wa mudiri napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Waislamu wenzetu na hata wasiokuwa Waislamu, kwa kuwa kesho ndio rasmi jambo letu linaanza asubuhi kwa ufunguzi wa dua mbalimbali. Tunawakaribisha wote ambao mko nje ya Tanga na vitongoji vyake na watu wa mikoani pia tunawakaribisha, kwa sababu ni jambo hili si jambo la mtu mmoja, ni jambo la Bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mungu wake au Mungu wetu. Kwa hiyo tunawaomba wote, hata kama utakuwa hukupata barua ya mwaliko, basi hili jambo fahamu kwamba ni la kwako wewe na linakuhusu. Kwa hiyo kokote uliko tunakuomba uungane na sisi, kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Yale ambayo tumeandaa mkitususia sisi itakuwa hamkufanya kitu zaidi ya kwamba itakuwa mmetudhalilisha pale ambapo tumeandaa mambo kwa ajili yenu ndugu zetu.
Asante sana. Huyu ni katibu wa mudiri. Ametualika naye na mudiri mwenyewe ametualika pia. Kinachotakiwa ni wewe tu kujiandaa kwa ajili ya kuja kushuhudia maulidi ya mara 22 ya taasisi ya Nooril Huda. Asante na karibuni.
Shukran sana. Shukran.